Karibu mpenzi mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi, ambapo tumekuwa tukijuzana juu ya hali ambayo inazidi kuendelea katika ukanda wa Mashariki ya Kati, lakini duniani kwa ujumla kwenye masuala ya habari za kimataifa. Kile ambacho kinatokea sasa hivi nchini Yemen ni kama vile tayari sasa kumekwisha chafuka kutokana na mashambulizi ambayo ya Israel yameweza kuwafanya Wahouthi waweze kuchukua hatua madhubuti zaidi katika nchi ya Yemen, kwamba wameonyesha dhahiri shairi wamechukizwa na kile ambacho Israel imekifanya baada ya kuweza kufanikiwa kumuua Waziri Mkuu Ahmed Al-Rahawi katika mashambulizi ambayo yamefanyika mwishoni mwa wiki iliyoisha. Sasa wamefanya kubwa kuliko baada ya kuweza kuwateka wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa nchini Yemen. Taarifa inasema kwamba Wahouthi wanaungwa mkono na Iran wamevamia ofisi za Umoja wa Mataifa mjini Sanaa, mji mkuu wa Yemen, na kuwakamata wafanyakazi kadhaa wa mashirika ya kimataifa. Mashirika yaliyolengwa ni shirika la mpango wa chakula duniani WFP na shirika la kuhudumia watoto UNICEF. Wafanyakazi kadhaa wa UN walikamatwa wakiwemo 11 waliothibitishwa na Hans Grundberg, mjumbe maalum wa UN kwa nchini Yemen. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alilaani vikali hatua hiyo na kuitaka Houthi kuachilia mara moja wafanyakazi hao bila masharti yoyote. Guterres alionya kuwa wafanyakazi wa UN na washirika wao hawapaswi kamwe kuwa walengwa wa kukamatwa au kushambuliwa wanapotekeleza majukumu yao ya kibinadamu. Mashirika ya WFP na UNICEF yameeleza wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa wafanyakazi wao na kusema kuwa kipaumbele cha sasa ni ustawi wa waliokamatwa. Tukio hili limejitokeza siku moja baada ya Israel kuthibitisha kumuua Ahmed Rahawi, waziri mkuu wa serikali ya Houthi, katika shambulizi la anga lililofanywa Alhamisi mjini Sanaa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuwa kuuawa kwa Al-Rahawi ni mwanzo tu wa operesheni pana ya Israel dhidi ya uongozi wa Houthi. Aliongeza kuwa viongozi wote waandamizi wa kundi hilo watalengwa kwa kulipiza kisasi kutokana na mashambulizi ya makombora na mashambulizi ya meli katika Bahari Nyekundu yanayofanywa na Wahouthi dhidi ya Israel. Sasa mtazamaji wa Zone Media, hapa ni kama vile kumeanza kuchangamka sana katika nchi ya Yemen kufuatia Wahouthi kuchukua hatua madhubuti dhidi ya mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini Yemen katika mji mkuu wa Sanaa. Na lengo hili ambalo wameweza kulifanya linaonekana ni lengo la wazi kabisa la kuweza kulipiza kisasi dhidi ya wale washirika wote wa Israel, kwa sababu Umoja wa Mataifa UN umeshikiliwa na nchi ya Marekani kwa kiasi kikubwa sana, na Marekani ni mshirika mkubwa kabisa wa nchi ya Israel katika mambo mengi sana. Katika mambo yote ya Mashariki ya Kati, Marekani imekuwa ikitoa msaada wa dhati kabisa katika nchi ya Israel, hususan katika msaada wa kivita, nikimaanisha utoaji wa silaha mbalimbali, lakini mafunzo ya kijeshi na hata mifumo mbalimbali ya kuweza kuzuia makombora. Marekani imekuwa ikihusika katika nchi ya Israel. Sasa basi, Wahouthi wameona waanze na hiki kitu cha kuweza kuwateka wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa kwenye mji mkuu wa Sanaa, huku wakiwachukua wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye mashirika kama WFP, ili ni shirika la mpango wa chakula duniani, lakini shirika la kuhudumia watoto UNICEF. Na wamefanya hivyo kwa sababu ya kuweza kuwaumiza Marekani kwenye kile kitu ambacho kinaonekana hapa kwamba ni mpango wa wazi kabisa wa Wahouthi kuweza kuendelea katika mpango wake huu wa kuweza kufanya matukio ya kutisha ambayo yataionyesha dunia kwamba wana nguvu kiasi gani. Sasa hakuna sababu za moja kwa moja ambazo zimeainishwa dhidi ya kile ambacho uvamizi wa Houthi katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Yemen kuweza kufanyika, kwa sababu haijajulikana pia uvamizi huo unahusiana na moja kwa moja na mashambulizi ya Israel au ni kile ambacho wanakijua wao kwenye mipango yao ambayo wameamua kufanya hivyo. Lakini sio hapa tu, hata nyuma pia Wahouthi wamekuwa wakilenga taasisi za Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa. Serikali ya Yemen inaungwa mkono na UN kupitia waziri wake wa habari Muammar Al-Eryani amelaani kitendo cha Wahouthi. Nchini Yemen kuna serikali mbili, kuna serikali ambayo inaongozwa na Wahouthi, lakini kuna serikali nyingine ambayo hii inaungwa mkono na Umoja wa Mataifa ambayo waziri wake ni Muammar Al-Eryani. Wameweza kulaani kitendo cha Wahouthi ambacho wameweza kukifanya. Lakini Antonio Guterres pia, huyu ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ametoa kauli kali kabisa ya kulaani kitendo hicho na kudai kuwa kuachiwa mara moja bila masharti kwa wafanyakazi hao haraka iwezekanavyo. Aliongeza kuwa tangu mwaka 2021 wahudumu wa UN, asasi za kiraia, mashirika yasiyo na kiserikali na hata wanadiplomasia wamekuwa wakikamatwa kiholela nchini Yemen. Wahouthi Katika operesheni zao hizi ambazo wanazifanya, si mara moja tu kuweza kufanya mambo kama haya, kuweza kuteka wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, bali ni mwendelezo ambao umekuwepo tangu hapo awali mwaka 2021 mpaka hivi leo mwaka 2025. Hiki kitu kimeshtua sana watu wengi, kimeshtua hata wafanyakazi pia wa Umoja wa Mataifa nchini Yemen, wakiwa hawajui hatima yao itakuwa katika mikono gani, kwa sababu kama Wahouthi tayari wameanza kukamata hadi wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa katika nchi ya Yemen, sina shaka tunaweza tukashuhudia maafa makubwa katika nyakati zijazo, kwa sababu tu Israel itazidi kuendeleza mashambulizi yake katika nchi ya Yemen, lakini pia Wahouthi hawatokubali kuendelea kushambuliwa, kwa sababu sasa hivi kupitia kauli ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ni kwamba mlengo mkubwa wa mashambulizi katika nchi ya Yemen ni kuweza kuwaua viongozi wa Houthi. Viongozi wa Kihouthi ndio ambao wanatafutwa sana, kwa sababu wao wamekuwa ni chachu kubwa ya kuamrisha mashambulizi kwenda kwenye meli za Israel katika ukanda wa Bahari Nyekundu, lakini vile vile hata kupiga katika maeneo ya Israel yakiwemo maeneo kama uwanja wa ndege wa Ben Gurion katika mji mkuu wa Tel Aviv, maeneo kama Haifa, Ashkelon na maeneo mengine ambayo yamekuwa yakishambuliwa na Wahouthi kwa kutumia makombora ya masafa marefu, mara nyingi wakitumia kombora aina ya Palestine 2, moja kati ya kombora hatari ambalo linaweza kusafiri hadi masafa ya mbali kwelikweli. Sasa basi, kama Wahouthi wameanzisha kampeni hii labda kutaka kuionyesha Israel kwamba mshirika wao Marekani aweze kupata maumivu dhidi ya kile ambacho inakiona kwamba ni sahihi kwa upande wao kupata hasira dhidi ya mashambulizi ambayo Israel imeweza kuyafanya, kwa sababu hata pia viongozi wa kijeshi katika nchi ya Irani hapa tu karibuni wamezungumza mashambulizi ambayo Israel iliweza kuyafanya katika nchi ya Yemen yataweza kupata pigo kali kutoka kwa Wahouthi kwa kile ambacho kinaonekana. Wahouthi wamekuwa wakipewa msaada mkubwa kabisa na nchi ya Irani, na ni moja kati ya makundi yao ya proxy katika ukanda wote ule wa Mashariki ya Kati. Ni moja kati ya kundi hili pia limekuwa likisaidiwa kinaga ubaga kabisa kwenye mambo yote kabisa kwenye masuala ya kijeshi. Sasa inaibua sitofahamu kubwa sana katika ukanda wa Mashariki ya Kati ikiwa Wahouthi sasa wameanza kufanya utekaji wa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, kinafananishwa na kile kitendo ambacho kinatokea pale katika ukanda wa Gaza ambapo Hamas hadi hivi leo wanashikilia mateka wa nchi ya Israel ambao waliwapata katika vita vile vya Oktoba 7 mwaka 2023, ambapo mauaji ya halaiki yalifanywa na Hamas kwenda kwa raia wa Israel. Sasa basi, mtazamaji wa Zone Media, hapa kuna sitofahamu kubwa ambayo inaibuka, kwa sababu kama Wahouthi wanateka wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, sina shaka mashirika yote ambayo yanahudumia watu katika ukanda ule wa Mashariki ya Kati katika nchi ya Yemen yako hatarini kabisa kuweza kupata shuruba nzito kutoka kwa Wahouthi, kwa sababu hawa ni kama vile wamekwisha chukia, wamekwisha kasirika, na baada ya kuweza kupoteza kiongozi wao muhimu kabisa na viongozi wengine ambao waliweza kufariki, itazidi kuibua hasira kubwa na tukaona mashambulizi mengi yanaelekezwa katika nchi ya Israel.